Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi mwanahabari, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Shukrani zetu za kipekee zikuendea ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujasubscribe tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend mitandaoni, na leo ikiwa ni siku nyingine nzuri njema sana ya tarehe 30 mwezi wa 9 2023, tunaanza kuangaza ni yapi ambayo yanaendelea mitandaoni. Alikiba na Marioo wametua pale Zanzibar kwenda kufanya show ambayo inatarajiwa kufanyika usiku wa leo tarehe 30 kuamkia tarehe 1 mwezi wa 10, Full Moon Party. Hii ni show ambayo kwa kweli wawili hao wameikania kweli kweli, kila mmoja anataka kuifanya kwa viwango vya juu na ina asilimia 90 ya kutumiwa live band, na maanisha itakuwa ni kupiga vyombo mtindo mmoja, hakuna swala la playback hapa. Masuala ya kuweka CD yaishapitwa na wakati kwa Alikiba na Marioo. Kwa hiyo live band inaenda kupigwa pale Zanzibar na watu leo wataenjoy kwelikweli, kwa kuwa surprise ni nyingi sana. Ukiachana na swala la Marioo na Alikiba tu kupanda stejini, tayari imeonekana msafara ulioelekea huko Zanzibar kwenda kukiwasha. Paula pia ni mmoja wao. Kwa hiyo inaweza ikawa labda itawezekana Paula pia kupandishwa stejini ili Marioo aweze kumtambulisha kwa shemeji zake wa huko Zanzibari. Lakini tayari Alikiba na Marioo wameelekea Zanzibar na wametua tayari kwenye msafara wao. Ni Paula, Marioo, Alikiba, lakini pia Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao aliambatana na Alikiba na Marioo kuhakikisha wanaenda kukiwasha huko Zanzibar. Unajua nowadays Alikiba mara nyingi akiwa anafanya performance, akiwa ana perform stejini, Mwijaku anapenda sana kwenda kutoa support. I don't know kama amekuwa dancer wa Alikiba au vipi, maana ni show zaidi ya tatu sasa hivi anaonekana kwamba Alikiba akiwa ana perform na yeye anapanda jukwani. Lakini sio show tu, amehusika pia kwenye baadhi ya ngoma kama wimbo wa Tommy Flavour na Marioo alihusika kama Video King Mwijaku. Lakini ukiachana na hiyo, kuna upande wa video ya mnyama ya Alikiba aloimba mahususi kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Alihusika tena Mwijaku kwenye video, na kwenye live performance tulimuona kwenye show ya Alikiba alioenda kufanya ya Rais Samia kwenda kutoa support kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwepo tena Mwijaku, alipanda jukwani na kukiwasha kwelikweli na Alikiba. Lakini pia siku ya Simba Day Mwijaku tena alipanda jukwani na Alikiba pale Benjamin Mkapa Stadium kukiwasha. Sasa maswali ya watu wamekuwa wakijiuliza, Mwijaku pia amekuwa mmoja kati ya dancer wa Alikiba au inakuwaje? But me I think all in all Mwijaku anaamua kutoa tu love kwa Alikiba. Unajua kuna ile kumsupport mtu kutoka moyoni. Naona Mwijaku na Alikiba ni watu ambao wanaelewana sana, licha ya kwamba sio chawa wake, lakini amekuwa akitoa support mara kwa mara kuonesha kwamba anaukubali muziki wa Kings, anaukubali muziki wa Alikiba na yupo tayari kumsupport kwa kila kitu. I don't know if anapewaga maokoto katika haya mambo ambayo anafanya, mimi sijui. Baada ya kutua huko Zanzibar, kama ilivyo kawaida, Mwijaku ni mzee wa video video. Kwa hiyo alichukua video ya the way msafara ulivyokuwa, Alikiba na Alikiba, Marioo pamoja na Paula walivyoshuka airport na kukawa maneno fulani hivi ambayo alikuwa anayaongea, ambapo pia alimfanya Alikiba kufurahi sana. Unajua Alikiba alituambia ameoa, lakini mkewe yupo Tanzania, mke wake yupo Kenya. Kwa hiyo kwenye hizi festival mara kwa mara tumekuwa tukimshuhudia anaenda peke yake, sio kwamba anaenda akiwa na mtu mwingine nyuma yake, yeye anaenda mwenyewe. Lakini Marioo kwa sababu ni mtu ambaye yupo kwenye mapenzi mazito na Paula, mara kwa mara tumemuona sehemu mbalimbali akijitokeza akiwa pamoja na Paula. Hivi ndivyo video inawaonesha Marioo na Paula wakitua Zanzibar.
Tazama Marioo yupo na mpenzi wake. Maisha si ndio haya? Maisha ndio haya. Marioo taratibu kabisa, Zanzibar yuko na mwenzie, eh? Haya ndio mapenzi, mapenzi ya kweli hayana mbwembwe. Vua kofia kidogo tukuone Marioo, namna hiyo kabisa. Paula mtoto mdogo kabisa, eh? Pole kwa ujauzito kuharibika. Namna gani hapa kabisa, eh? Mambo si ndio haya? Raha kwenda kendo uende na mtoto. Maisha si ndio haya bwana. Mfalme kama mfalme. Watu wakasema mfalme leo unaambatana na nani Zanzibar? Marioo kaja na mtoto kule. Kaja na mchumba Paula. Wewe unaambatana na nani? Mfalme kama mfalme taratibu anaelekea Zanzibar kwenda kusimamisha Kendwa. Kwa mara na uzuri wa show zako zinaeleweka. Uzuri wa show zako zinaeleweka. Mfalme tayari yeye yuko mwenyewe. Marioo yuko na mama. Maisha si ndio haya bwana. Mfalme, unawaahidi nini? Kwenye Full Moon Party unawaahidi nini? Show kali. Wakae mkao wa kula. Haujawahi kuangusha. Je, mzigo live au tutatumia playback?
Mzigo live kaka.
Mzigo live. Marioo, unaahidi nini watu wa Kendwa?
Hilo swala kuuliza. Shamaliza mzee King.
Sio kuuliza. Maanake mzigo tunakwenda live.
Tunaondoka.
Hakuna playback, sisi hatutaki playback.
Mwanzo mwisho.
Mambo playback huko pelekeni. Paula, unaahidi nini hasa watu wa Kendwa Zanzibar, unaahidi nini? Nikuache kitu gani bwana? Lazima niokote. Hebu nitoe kidogo. Paula, nitoe.
So kama uliplani kuikosa show ya leo, basi ujue utakosa vingi sana. Imagine King Kiba, Toto Badi, alafu Toto Badi amekuja na waubavu Paula. Jitokezeni kwa wingi sana ili muweze kuona unyama utakaofanyika usiku wa leo hapo. Wote wawili wako talented, Alikiba na Marioo, na chemistry yao tunaijua, magoma yao ya moto sana. Kwa hiyo endapo utakosa mwenyewe na uko Zanzibar, basi utakuwa umekosa show special sana kwa mwaka 2023. Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, kikubwa subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele on time kupokea taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.